Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa na jambo lao pale makao makuu ya nchi Dodoma.
Okay.
Walikuwa wana dhifa ya chakula ambayo iliandaliwa na wanachama ambao ni wabunge. Nakumbuka jana ilipitishwa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023 2024, si ndio?
23, 24, yeah.
Kwa hivyo walikuwa wana dhifa baada ya wabunge kutoka kwenye majukumu yale ya kiserikali na ya nchi kwa ujumla, wakawa na dhifa tawi la wekundu wa mjengoni.
Yeah.
Kwa waliketi pale, mambo mengi sana yakawa yamezungumzwa. Unajua hizi Simba na Yanga ni timu ambazo mmoja akifanya jambo basi mwingine huwa anafanya pia yani ajibu mapigo, wanaita ya tit for tat.
Lazima ajibu. Kwa namna moja ama nyingine lazima ajibu kabisa.
Kwa hivyo baada ya siku kama mbili tatu kupita, Young Africans kutangaza bajeti ya klabu ya Young Africans kuelekea msimu ujao wa mashindano karibu bilioni 20.8. Simba Sports Club nao wamekuja na wamesema wana takriban bilioni 23, B23 kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano.
Noma.
Kwa hivyo ni wao wamesema ni bajeti yao na ni chanzo husika, si ndio? Ni chanzo husika na ni mwenyekiti, si ndio? Pamoja na alikuwa CEO na baadhi pia ya watendaji wa klabu ya Simba. Kwa wao wametangaza mzigo wa bilioni 23. Maswali ni mengi, majibu yes.
Maswali ni mengi, majibu ni machache.
Maswali ni mengi, majibu ni machache, lakini kwenye warm up tutakuja na kilicho kizuri zaidi na tutamfahamisha pia yule ambaye amepata mkanganyiko kidogo kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Nitasikiliza.
Yes.
Nitasikiliza.
Na miongoni mwa nukuu chache za wahudhuriaji, waheshimiwa walikuwa pale, mwenyekiti wa Simba Murtaza Ali Mangungu amenukuliwa naye akasema kwa upande wao angependa kuona ushirikiano wa wanachama, mashabiki, wanapenda kukosolewa kama viongozi, lakini kibinadamu inabidi kutumia staha katika mazungumzo yale. Kauli nyingine zilikuwa ni kauli ambazo zimelenga pia vile vile kufurahisha. Kama unavyofahamu katika mkusanyiko wa watu wengi, basi kuna wengine huwa wanakuja na kutaka pia kuchangamisha hadhira. Aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai,
Ambaye ni Simba wa kulialia.
ambaye ni Simba lialia, yeye anasema bana, tulijisikia vibaya sana kocha wetu alipofananishwa na andazi. Juma Mgunda, lakini amempongeza Mgunda kwa sababu response yake, majibu yake yalikuwa ni mazuri.
Okay. Yeah. Ilikuwa very positive.
Yes, alikuwa positive na akampongeza na kusema ndivyo ambavyo taasisi kubwa na watu wenye hadhi na heshima, mfano wa Juma Mgunda wanapaswa ku act katika jamii. Lakini pia naibu speaker Musa Azzan Zungu pia alipata nafasi pia kuzungumza kwa upande wake na kuwashauri mambo mengi sana klabu ya Simba. Ameeleza vitu vingi ambavyo pia ameviona kama ni vilikuwa ni mkwamo wa Simba kwa misimu miwili takriban, kwa sababu amekosa ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo, ubingwa wa Azam mara mbili mfululizo, wamekosa makombe, mapinduzi wamekosa kwa msimu huu hapo ngao, yani wamekosa vitu vingi vingi sana kwa msimu huu.
Kabisa. Ngao ya hisani pia.
Kwa hivyo amewaambia pia, akatupa dongo pia kwa benchi la ufundi, akawaambia nyie mmeajiriwa ili mfukuzwe.
Okay.
Anawaambia mmeajiriwa ili mfukuzwe. Unajua kuna ile kauli wanasemaga you are hired to be fired. Yaani wewe umeajiriwa ili mwisho wa siku unapokosea ama unapoenda kinyume na matarajio ya watu basi ufukuzwe.
Ufukuzwe.
Kwa hiyo ni miongoni mwa nasaha tu ambazo pia zilikuwa zimetolewa, lakini kikubwa Simba ambacho wamekuja nacho na ni muendelezo pia wa mapinduzi ndani ya klabu ni SIMBA CHAT.
Okay.
SIMBA CHAT ni jukwaa ama ni platform ambayo Simba wamekuja nayo ambayo mtu yoyote ana uwezo wa ku access. Kuna QR code zimetengenezwa na zile QR code watu wameshare pia, wao wameshare.
Okay.
Una scan, unaingia kwenye grupu maalum ambalo pale lile jukwaa litakuwa ni maalum kwa ajili ya watu kuweza kutoa maoni kwamba wapi tunakwama, tutengeneze wapi, umeona vitu kama hivyo. Kwa hivyo wameamua kupokea ushauri. Jana tulimsikia miongoni mwa wachezaji ambao walipigwa thank you, Nelson Okwa alizungumza mambo mengi sana.
Yes.
Kwa hiyo wana Simba pia kwa yale maswali ambao wanajiuliza wangeweza pia kwenda kuyawasilisha katika hilo jukwaa ambalo limezinduliwa jana na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula.
PowerFresh.